Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole na hii video Juma Lokole akiwa na Kajala Masanja pamoja na Jacqueline Wolper. Kajala Masanja na Jacqueline Wolper. Na hapa Juma Lokole akaja akasema Juma Lokole na ndugu zake Kajala na Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper akaja akaweka hapa emoji za makopa, Kajala Masanja akaja akaweka emoji za makopa. Huyu akasema kwamba Kajala, jitahidi sana kipenzi changu uwe na kwako, kipata hata kidogo jichange, kitakuwa kikubwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ma ex wa Harmonize wamependeza sana wakiwa na adui namba moja wa Harmonize. Huyu akasema kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba hiyo ni kweli. Anasema kwamba huyo si adui bali ni hasidi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba kuna wanaume wanatamani wangelikuwa hapo ndo Juma. Huyu akaja akasema mimi hapa kwa sababu kwamba tuna ishi nao familia, sema wao wapo mkoani Iringa, Badaga huko ndani ndani, ila wakija mjini mbona freshi. Yakasema kwamba sasa Juma Lokole ni mwanaume. Anasema kwamba huyo hata nikimkuta na mke wangu siwezi kuwa na wasiwasi. Yakasema pia kwamba wenyewe wanakupenda hivyo hivyo na tabia zako za umbea. Kasa kwamba wazuri hawa wazeeki, kutana na mimi ajuza. Yakaja akasema pia kwamba mambo ajuza, kwa sababu kwamba wewe ni mrembo na ni mzuri sana, hebu jaribu kuwaona live ndo utanielewa. So hapa namwambia kwamba huyu yeye ni mrembo alafu na ni mzuri. Hao kina Kajala wakikutana na watu live. Lakini ni wazuri bwana. Kwa sababu kwamba Kajala lizuri sana. Unajua kuna baadhi ya wasanii ni au mastaa ni wazuri. Yaani unakuta hata picha haziwatendei haki. Lakini pia kuna baadhi ya mastaa ni wazuri kwenye picha lakini live ni vituko. Kwa hivyo sio wote wanakuaga ni eti wazuri tu wa picha, ukikutana nao live wanakimbia. No, kuna wengine ambao hata picha haziwatendei haki. Wanakuaga ni wazuri bara live. Yakasa pia kwamba Harmonize is typing. Yakasa kwamba ila watu jamani mna maneno. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba tunaongeza tu okay. Yakasa pia kwamba kama mapacha vile. Yakasa kwamba kabisa wanafanana haswa. Kwa sababu kwamba kwani Juma Lokole ndo huna sumu kweli? Mbona Kajala Masanja kwamba anakung'ataga na hausiki, ana haustuki. Yakasa pia kwamba Mishangazi FC. Yakasa kwamba ila wanawake bwana kwamba ila wanawake wameshare mume alafu fresh tu kama hakijatokea kitu. Mimi mwanamke tulioshare mume hata kumsogelea sitaki. Yakasa kwamba mimi sitaki wadui, maana najua naye akatongozwa kama mie, alafu mwanaume ndo anaamua nani wa kuwa naye kipenzi. Kwanza kwamba hao walishia mume yupi, kwamba Kajala Masanja kawai kutoka na Rich Mitindo au? Kwa sababu kwamba wote wamepita kwa Harmonize. Akasema kwamba tulia, anasema kwamba tulia wewe, mjini umekuja na gari la nyanya nini? Anasema kwamba hao wote wametoka na Konde Boy. Kwa sababu kwamba sasa Konde kuna aliwahi kwamba sasa Konde kuna aliwahi kumuoa hapo au hujui hata nini maana ya mume. Akasema kwamba wewe naye kama mimi aisee. By the way, huyu aliyesema kwamba kwani Kajala Masanja ishawahi kutoka na Rich, yani amechukulia kwamba mume ni mtu aliyefunga naye ndoa. Kwa sababu kwamba alafu Konde anapenda mashangazi wanaonyoa. Kwa sababu kwamba sema sehemu ya Kashata Konki, okay. Kwa sababu kwamba huyo kipara mzee na huyo kibibi wa Kichaga, anasema kwamba mbingu wataisikia tu. Anasema kwamba walivyo wabemenda vijana wenzangu. Anasema kwamba Konde katoka nao wote hao. Au yakaja akasema pia kwamba halafu wanapendana wenyewe hadi raha.
Akasema pia kwamba kuwaona uso kwa uso hawa ni wazee wanajifanya watoto kama Kajala Masanja ni mzee kabaki anajibebisha kwa vitoto vidogo ili apate soko mjini. Paula mwanaye mwenyewe katulia. Yakasa kwamba wote hao walishare Konde ila mmoja bado anaumia, Kajala Masanja huyo. Yakasa pia kwamba kumbe kuendesha magari makubwa ni rahisi, mchawi kibunda tu. Kwamba kuendesha maskani ni rahisi. Mchawi uwe na pesa, mchawi kibunda, mchawi faranga, mchawi hela. Ndo kila kitu mjini hapa. Au yakasa kwamba Konde kashanyosha wote hao. Kwa sababu kwamba sijui nilitaka kusema nini, hebu acha nilale mie. Kwa sababu kwamba single mothers mjini. Kwa sababu kwamba wanawake mnajipendelea. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja mpole sana anaonekana. Au akaja akasema kwamba Wolper talaka imempendeza. Yakasema pia kwamba nimeanza kuweka hela kwenye kibubu magetoni, lakini ni kama nimeweka akili yangu muda wote nawaza wataniibia nikienda kazini, yani sina amani kabisa toka nianze kuweka hela kibubu, ngoja tu nikivunje hii kitu initoke. Huyu akaja akasema pia kwamba hata hawazeki da, kwamba ni mabinti muda wote, maseksi mama ukiwa na hela. Imetoka kuletea issue ya Azazi Boss Red, watu wanasema Zari hazeki ni kwa sababu ya pesa. Ukiwa na pesa bwana, haya mambo ya kuzeeka zeeka utasikia kwenye TV, lakini kwako wewe wala. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.